Zaidi kwa wadau wanaozungumza michezo kwa daraja la juu kabisa, lakini hichi ni kituo maarufu pia kwa usafiri wa kutoka nje ya Dar es Salaam na kuingia Dar es Salaam mjini. Aliye mbele yetu ni mzee wetu, baba yetu kabisa, ambaye anakwenda kutuambia jina lake, lakini pili anakwenda kutupa tathmini kwa kila alichokiona kwenye klabu yake anayoipenda. Tarehe Jumatano kesho wananchi wanarudi tena kunyasi tena dhidi ya Galaxy pale pale kwa mzee Madiba, Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg wanalala 2-1. Kesho tena shughuli inakwenda. Mzee wangu karibu sana, jina lako nani? Lakini pili uniambie mchezo wa kesho wa klabu ya Yanga dhidi ya Galaxy, matarajio, maoni yako ni yapi? Karibu sana.
Kwanza mimi nashukuru sana wajukuu zangu, na sio nyinyi tu, wajukuu zangu wote. Umeona?
Asante mzee wangu.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu niko hai, nimeamka salama. Umeona? Nimefika hapa station. Najua mmeniita, mnataka kuona tathmini. Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela, au ukipenda niite mzee wa kibuyu cha Yanga Mwandege.
Sasa mzee wa Kibuyu, nimeomba kuna kurujuani hapa, kuna mtu mmoja ananiambia kuna kurujuani.
Anaitwa nani?
Kuna mzee ameonekana, mzee Masato akasema ana kipande cha kurujuani cha mzee Magoma.
Akipata wapi? Wale wadhaifu.
Wale Simba wadhaifu.
Kwa sababu mtu dhaifu wewe utamjua tu. Umeona, sisi tuna akili ya duniani. Wale sasa hivi wanahangaika na Kagoma.
Nyinyi Yanga.
Kagoma, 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 Kagoma.
Mzee Magoma.
Si ndio huyo mzee Kagoma? Mzee anaupata wapi yule? Mimi anipati kwa umri. Haki ya Mungu anipati kwa umri.
Yule dogo janja tu.
Anipati kwa umri.
Ila unamfahamu.
Kumfahamu namfahamu, si Kagoma, wewe umfahamu?
Na
Wewe mwandishi wa habari umjui Kagoma?
Sasa kuna wazee ambao walikuwa wanamkataa mzee Kagoma kumfahamu kama mwanachama wa klabu ya Yanga.
Kumfahamu vipi sasa? Yule alikuwa mwanachama, lakini mwanachama wake umekufa.
Kwa hiyo sasa amemfahamu.
Ana miaka 4 hajalipa ada. Wanachama huo unaupata wapi? Hebu niambie wewe bwana.
kwa yale
Yeye kwa ncha yake ya ulimi ametamka ana muda wa miaka 4 hajalipa ada. Wanachama huo unatoka wapi? Isiwe Yanga, isiwe Simba, isiwe CCM, isiwe Chadema, LP, sijui nini sijui nini. Ukiwa umefeli hapo umefeli. Sasa yule wanachama unatoka wapi?
kwa
Alikuwa
sasa katika mazungumzo yake hiyo ya pindo ya ulimi alipata kusema kwamba hajalipia miaka 4 kwa sababu haridhishwi na hii katiba hii, kwa hayupo tayari kulipia ada kwa katiba hii.
kwa ncha yake ya ulimi, si kutokubaliana kutaka kwamba tunabadilisha katiba, yeye alikuwepo na alikubali. Kwa ncha yake ya ulimi anasema nilikubali.
Aliweka mkono akubali kabisa.
Alikubali, kasema ukifanya fata clip yake. Alikubali. Anachodai kwa nini katiba ilipotengenezwa hakurudishiwa klabuni na nini kwenye matawi, lakini alikubali.
Na hiyo hoja lakini hiyo hoja unaionaje hiyo ya kwamba kwa nini hakurudishwa kwenye matawi sasa, ambao yeye kama mwanachama au shabiki wakati huo aliona ni haki yake?
Hivi
Ana hoja hapo?
yeye peke yake, si ndio? Yeye peke yake, hao wengine
Kwa yeye peke yake ana hoja hapo?
Magoma sisi tushamzoea.
Mnamfahamu.
Kwanza tushamfahamu, tumeshamzoea, sio mara ya kwanza kuanzisha barabara kama lile.
Hii sio mara ya kwanza.
Toka bado yuko kijana yule, mambo yake ndo yale yale. Mpaka sasa hivi anazeeka, ndo anazeeka na akili kabisa.
Oh.
Umeona, kwa sababu angekuwa afadhali kazeeka akili yake na sawa, lakini yule anazeeka na akili.
Kwa hiyo kumbe mzee tangu kijana alikuwa ni mambo yake ni hayo migomo migomo.
Wewe hujajua kesi ngapi alizianzishia?
Mimi mgeni mzee wangu.
Karibuni 3.
Anaishtaki Yanga hivi hivyo.
Kitenge sikamuuliza, wewe imekuwaje? Mbona kila mara wewe unaonekana wewe tu, kila mara unaonekana wewe vipi? Oh, mimi naomba serikali inipe ulinzi. Ulinzi wa nini unautaka wewe? Kwa nini ukuomba hapo mwanzo? Ulinzi unautaka wa nini?
Anaona mmekuwa wakali.
Lazima mtu awe mkali kwenye mali zake. Yeye anasema mali yake. Yeye kadi yake inazungumza kwamba mwaka 1970 ndo kadi yake kapata. Yanga amezaliwa mwaka 1935. Timu yake kaipata wapi?
Kwa
Atuambie hiyo, yeye anadai timu yake kaipata wapi?
Yanga sio timu yake.
Sio timu yake.
Haimiliki.
Sasa we uoni 70 ana kadi yeye. 35 ndo ka nini cha nini Yanga imeanza, imezaliwa.
Klabu imezaliwa.
Haya, kama imezaliwa wakati huo yeye alikuwa na umri wa miaka mingapi? Anasema yeye timu yake au ya baba yake. Mimi nasema hivi, sasa hivi ngoja nikwambie, sasa hivi Dar es Salaam Young Africa hakuna watu.
Sema baba. Niambie mzee wangu. Hakuna watu.
Pale Mangala alitoka na baibui ujue.
Lakini sasa hivi watu hakuna.
Moto ulikuwa unataka mumchome moto.
Katoka na baibui anapiga kono kama mtoto wa kike, jamani hodi.
Ndo nusura yake.
Umeona hiyo? Watu wamekaa wanamsubiri. Lakini sasa hivi hakuna watu, hakuna.
Nakumbuka mlimuondoa Kifukwe nyinyi.
Wacha Kifukwe. Yule Kifuko sikaondolewa hivi tu. Mtu kavalishwa baibui pale.
Ndo pona yake.
Histori hiyo ipo na huyo ndo mwenye Yanga sasa. Mangala tabu. Itakuwa huyu nini kini Kagoma bwana, Kagoma nini bwana, takataka tu yule.
Kwa hiyo Yanga sasa kuna watu wale majasiri kama zamani.
Hakuna, hakuna.
Zama zenu ulikuwa ni mtihani.
Hakuna, mimi nakwambia hakuna.
Magoma alikuwa atoboi. Hata kama kurujuani singemsaidia.
Hakuna na kwa kujuana anakuwa naye yule bwana wewe, Korani unaijua?
Kwa pindo yake ya ulimi amesema.
Korani wewe unaijua? Hajasoma, anisomee mimi sasa. Mimi namwambia yule mtoto mdogo na hana mpango wote. Sasa anisomee mimi hiyo Qur'ani. Aone. Yeye anasoma Qur'ani, mimi mzee wa kibuyu. Asome tuone. Alafu sisi tumfanyie, alafu hiyo Qur'ani turudie sisi. Hakuna lolote bwana, anatisha.
Mnaweza mkamfanyia yule.
Anatisha tu.
Mnaweza mkamfunga kama pipi yule.
Yule anatisha tu.
Anatishia watu, si ndio?
Na anatishia watoto wadogo.
Na nyinyi hamjaamua kufanya.
Watu wazima wamekaa kimya.
Na nyinyi hamjaamua kufanya, si ndio?
Ndio nakwambia watu wazima wamekaa kimya.
Mmenyamaza.
Wanamsikiliza.
Mnamwangalia tu.
Usijitambe kwenye watu wa mimi kwa mfano kama hapo, usijitambe kwenye watu. Oh, mimi naweza kupigana, mimi naweza kupigana. Hujui hapa kuna watoto wadogo wanaweza kukupiga ukaadhirika. Korani yeye Korani kaijulia wapi? Wewe tembea, tembea hii Dar es Salaam.
Yote.
Alafu uliza kina Chembela Korani wako vipi? Bila kukuficha.
Taarifa
Wewe tembea hapa Dar es Salaam, alafu uliza Korani kwa kina Chembela iko vipi? Yule ana Korani bana.
atulie.
Korani anaitwa wapi? Anawatisha watu.
Amaki nimeona mpaka akasema watu kabisa, anasema yule bwana ni Ali Simba. Mimi nikashtuka hapa. Anakuta semaje Ali Simba?
Nakwambiaje yule kabaki.
Mimi namjua Ali Yanga yule.
Unajua sasa nikwambie.
Ali Kamwe.
Simba vichwa vyao havifanyi kazi.
Simba.
Mimi nakwambia.
Niambie mzee wangu.
Wewe inawezekana yule Kagoma tumemweka sisi yule afanye vile. Watu wapotee. Nakwambia.
Kwa machejo ya Yanga yale.
Kwani inashindikana?
Yanga kweli taifa kubwa.
Simba si hawana akili?
Wanaingia kwenye mtego.
Sasa hivi wanakwambia tunataka kutengeneza sufuria na Kagoma, tengenezeni. Oh, Kagoma Kagoma, haya fanyeni. Umeona? Lakini siku ya siku, siku ya siku tutaka kuona wale watoto wanaosema wamesajili mabale au bado.
Kwa wale ni mpango wenu mkabambe kabisa watu wa Yanga.
Hao watoto hao wanawaficha.
Wao wana mabarobaro, wamesajili mabarobaro wengi.
Si wako jandoni huko wanawaficha.
Acha we.
Hawaoni mama zao wala nini.
Halo.
Kwa hiyo hiyo siku ya siku tunataka tuwajue kama wale bare au nini. Waulize wale jamaa wa Jerumani wale Yanga vipi?
Wajerumani au Augsburg.
Waulize Yanga vipi?
Sasa mzee wangu.
Watu wanajiuliza hii timu iko nchi gani?
Yanga hiyo. Wazungu wanaomba jezi, wazungu wanaomba jezi kwa Yanga, tumeona kwa mara ya kwanza.
Kwani wewe unasemaje? Wewe kwani wewe unaonaje? Wewe mwenyewe umeuangalia ule mpira umeonaje?
Goli kubwa imepigwa Max Nzengeli kama Mbappe.
Dakika za mwisho walikuwa wanaomba mpira uishe wale jamaa wasiadhirike.
Acha. Mzee Masatu kasema kuna mtu alipigwa chenga huko wa Yanga anaumwa.
Wewe wacha kupigwa chenga mtu mmoja sio sababu.
Boka kaingia nyonga imechomoka.
Nisikilize nikwambie, kupigwa chenga mtu mmoja au watu wawili sio sababu. Simba walikuwa Simba pale walikuwa wanatafuna ndago pale. Na nani yule? Na sio nani yule mtoto alikuwa anawatafunisha ndago pale? Kisinda.
Alikuwa anapima umri.
Wanakwenda hivi wanatafuna ndago. Kina Mohamed Hussein wanatafuna ndago.
Wanatembea mikono miguu.
Hawakutafuna ndago uwanja wa Taifa pale.
Kwa hiyo wao na wao wanasema imekuwa hivyo hivyo huko.
Wewe nini bwana wewe unamfanya? Ndio nakwambiaje?
Dickson Job katembea hapa Mbagala.
Sawa, Dickson Job katembea. Na Mohamed Hussein alifanyaje pale tena?
Alitembea na wewe kwa
Mwafrika mwenzie.
kabisa.
Wale watu si watu. Waulize Bayern Munich watakuwa wanawajua wale.
Unajua Augsburg ni nani?
Wewe unaongea na wale bwana, wao wanacheza na watoto wa shule huko, wanajificha wanajifanya kwamba goli 5, goli ngapi?
Goli 5. Bwana Manara amerejea.
Onyesha tujione.
Babangu Manara amerejea.
Si ndo kwake. Mimi niliwahi kukwambia Manara mimba yake imeliwa amekula Yanga, mimba ya Manara.
Sasa mimba Manara.
Yanga hela yake imetumika.
Mahari.
Kuzaliwa kwake imetumika, mahali yametumika.
Kuzaliwa kwake mahari.
Kwa sababu baba yake wakati ule alikuwa Yanga. Sasa unamwambiaje yule Simba wewe unayo akili?
Kwa hiyo yule sio Simba.
Mpaka mimba imekula hela ya Yanga, wewe unamwambia yule Simba. Simba vipi?
Mahari harusi imekula hela ya Yanga.
Wewe unasemaje Simba?
Anakuwa pale anacheza Yanga Kids pale pale pale.
Wewe unasemaje? Unamwambiaje Yanga?
Kwa mzee Magoma anatuchezea.
Yule nimekwambiaje yule kafeli.
Kwa Manara ni Yanga.
Yule kafeli Manara Yanga.
Simba alikuwa anafanya nini miaka 8?
Yule si alienda tu pale. Wale pale si alienda.
Au mlipachika pale?
Bwana babu wewe sikiza.
Mliweka pale batani yenu.
Sisi tuna matawi kibao ya ndani kwa ndani.
Nyie Yanga.
Huwezi kujua. Umeona
Kwa Manara
Juma Salum pale wamekwenda kumpiga lakini alikuwa mtu wetu. Na sasa hivi wameturudishia tena watu wetu.
wamerudisha watu wenu tena.
Sasa si waliwafunga kwa sababu ya Yanga. Sasa hivi wamerudi tena, unasemaje?
Kwa mambo ni yale yale.
Sasa Unatoa hela mfuko huu unaingiza mfuko huu, itakuwa ya nani? Si ya kwako tu.
Pole pole ya Simba. Kwamba ameweka watu wenu pale. Kwa hiyo kumbe
Sasa wewe unaona katoa hela mfuko huu, katia mfuko huu wa kulia. Sasa umefanya nini?
Kwa hiyo wanaposema Ally Kamwe, Manara, Simon Patrick ni Simba, kumbe
Waongo, watuletee kadi zao watuonyeshe.
wanataja mpaka GSM.
Watuletee kadi zao.
Naogopa kusema hadi GSM wanatajwa Simba.
Watuletee kadi zao watuonyeshe.
Tajiri mwenyewe anasemekana Simba.
Babu, sikiliza, sikiliza.
Akiwa Majimaji huko Songea huko.
Mimi nakwambiaje, yule anataka kumchafua kwa mheshimiwa tu.
No.
Lakini hawana lolote Simba yule.
GSM sio Simba.
Sio Simba yule.
Nyinyi mnamjua.
Yule sio Simba. Kwani yeye uwezo alikuwa nao, kwa nini asiende Simba kuwasaidia?
Sasa alikuja upande huu na
Kama yeye Simba. Wewe utamsaidia mtu baki babako anakufa njaa? Wewe unayo akili?
sasa mbona Manara alikaa miaka 8 kule?
Nani?
Manara alikaa miaka 8 kule.
Sasa wewe unajua sikiza babu.
Na akisaidia Simba, Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, yeye ndo anatamba kule.
Yule mtu alikuwa CCM. Na CCM alikuwa msemaji.
Mkoa hapa. Ndio.
Umeona? Usalama wa taifa anaweza kukaa sehemu hata miaka 5.
Hata miaka 5.
Sasa minani?
Sasa mzee anasema kuna swali ambalo linaulizwa sana kwenye jamii kwamba sasa Ally Kamwe Manara atakaa chungu kimoja. Maana kijana akashajitafuta, akashajipata, Ally Kamwe akashashikilia bomba, alafu kaka mkubwa anakuja, kaka mkubwa msikilize.
Nasemaje? Wale nisikize, wale baba mmoja mama mmoja. Na baba yao yupo, yeye ndo atawapangia. Wewe utakuwa bwana fedha, wewe utakuwa hivi. Utajiri kakaa nao mwenyewe. Hilo swala hilo tumsikilize. Gharibu atafanyaje? Gharibu ana sehemu chungu mzima. Sio lazima awe msemaji tu.
Okay.
Sio lazima awe msemaji.
Kwa hiyo Ally Kamwe na Manara watakaa sehemu moja kwa kauli ya tajiri.
Ndio
Asiyetaka
ataondoka.
unataka kuniambia Manara akikataa anaondoka Manara Yanga?
Hawezi kukataa Manara kwa Gharibu.
Ally Kamwe akikataa
Nakwambia haja tayari hawezi kukataa kwa Gharibu.
wataka kinyongo. Sasa shida itakuwa iko hapo.
Hivyo wewe sikiza kwambie.
Nakusikiza baba mzazi, nakusikiza mzee wangu.
Sikiza kwambie, mimi tajiri na uwezo.
Wewe tajiri.
Nakwambia wewe kaa na huyu. Utasema mimi sitaki.
Hela yako hii.